Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, bado tupo katika aya 87. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Hapa katika aya hii tumeshaelezea Dhannuni, tumeeleza namna gani alipoondoka mughadhiban, amekuwa ameghadhibika. Fadhanna an lan naqdir alayhi, tukaelezea kusudio la naqdir alayhi kwamba hatutomtia katika mitihani kwa hilo jambo alilofanya ya kuondoka bila ya kupewa amri. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibi lhut. Haya, halafu baadaye fanada, akawa anaita na kuomba kwa kelele au kwa kimya kimya. Almunada mara nyingi inakuwa kwa sauti. Almuhimu kwamba alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu katika giza, fi dhulumat. Nini akisema ya kwamba an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Mambo mawili, kukiri ya upweke wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna mshirika wake, la ilaha, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila wewe, na subhanaka, sifa zake za kutakasika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kukiri mwenyewe inni kuntu min adh-dhalimin. Hapa leo tulishughulikia neno fi dhulumatin au fi adh-dhulumat, fi dhulumat. Halafu mwisho neno hilo limetumika inni kuntu min adh-dhalimin, na kila moja lina maana yake. Na kwa hivyo tutazama neno dhulumati fi al-Quran kwa darasa itakuwa ni ya leo tu fupi inshallah. Aliposema fanada fi dhulumat tukasema kwamba ni kiza cha usiku, kiza cha bahari, kiza cha usiku na kiza cha tumbo la samaki, batni alhut, wa dhulmatu llail, dhulmatu lbahr wa dhulmatu batni alhut. Kwa hivyo dhulumati zilikuwa thalatha hapa, ni giza vitatu, aina ya giza ni aina tatu, lakini pia maana hiyo moja. Wa inni kuntu min adh-dhalimin, hakika nilikuwa nini katika miongoni mwa waliodhulumu. Adh-dhalimin, dhulma. Tofauti tunaposema inni kuntu min adh-dhalimin ni kwa miongoni mwa wenye kufanya dhulma, na dhulma kinyume na kutenda haki, kudhulumu haki ya nafsi yake kwa kujipeleka kwenye njia ya motoni, hiyo dhalimin. Kwa hiyo wanakiri kwamba nilikuwa hivyo, na kama kwamba alikuwa anaomba ili Mwenyezi Mungu amuitikie, fastajabna lahu wa najainahu min algham, tukamtoa katika shida ile. Lakini hasa tukizama dhulumat hapa tutaja ni vile giza tatu, au kama tunaruhusika kusema magiza matatu, ingawaje zaidi ni giza singular and plural, lakini giza hizo la usiku na giza la bahari, ukienda deep chini na samaki anatembea depth yoyote ile kwenda chini katika bahari, na halafu hayo yote yeye anapitikia na yuko katika tumbo la samaki. Dhulumat kuwa ni dhulma, kudhulumu. Dhulumat kwa maana ni giza, na dhulumat kama ilivyokuja katika surati Zumar aya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yakhluqukum fi butuni ummahatikum, anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu, khalqan min ba'di khalqin, maumbile baada ya maumbile. Na hizi zimekuja zaidi Maelezo katika aya kadha wa kadha, kuumbwa kwanza min nutfa, halafu katika alaqa, halafu kwa mudgha, halafu baada ya mudgha inakuja tena lahm, na baada ya lahm wakasawna alidhama lahma, tukafunika mafupa, halafu baada ya mafupa yakafunikwa na nyama, ila akhir. Zile nini layers au development, stages of development katika embryo, katika tumbo la uzazi imekuja katika nini. Kwa hivyo khalqa min ba'di khalqin, stage baada ya stage katika kukua kwa mtoto tokea manii na maji ya mwanamke mpaka kufika mtoto kutoka tumboni akazaliwa. Khalqa min ba'di khalqin. Lakini hapa wakati wa stages of development, fetal, katika fetus, yani katika mimba yenyewe fetal development, halafu inakuwa katika darkness. Sheikh Sharawi yuko katika fikra kwamba hizi darkness kwanza, kwamba mbali na kupata mwangaza, kwa hivyo iko mbali na joto, kiza cha usiku ambacho pasiwepo na mwangaza, pasiwepo na joto, pasiwepo na mwangaza, halafu pia pasiwepo na katika na ghasia zozote, katika utulivu, sukun. Hii rai. Lakini wengi waliokwenda katika tafsiri dhulumati ni thalatha, giza tatu zenyewe zilizokuwepo katika kuumbika kwa mtoto. Khalqa min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath dhalikum Allah rabbukum, huyo ni Mola, huyo Allah Mola wenu mlezi alikuumbeni. Wakenda katika tafsiri wengi maulama wamesema ni batni al-um, giza chenyewe ni ile tumbo la mama lenyewe. Halafu ya pili ni rahim, mother's womb, sehemu za anapokaa mtoto. Halafu sehemu ya tatu almashima, batni al-um walrahim walmashima. Mashima anasema ni placenta. Unajua mtoto anakuwa katika kifuko chake kile ambacho anachozaliwa nacho, kifuko kile kinamhifadhi ndani, na kwa hivyo wanasema nini, mashima anaita placenta, ambayo mtoto yule katika kifuko kile ni kiza cha kwanza. Halafu pale anapokaa mgongo wa rahim, tumbo la uzazi, halafu tena tumbo lenyewe. Kwa hivyo hivi ni giza, aina tatu za giza ambazo anakuwa katika mtoto anapokuwa katika kukua katika tumbo la mamake kabla hajazaliwa. Ndio kwa maana katika hii aya nzito sana katika Zumar inatuambia fi dhulumati thalatha dhalikum Allahu rabbukum lahul mulk, ufalme wote ni wake, anafanya anavyotaka. La ilaha illa huwa, hakuna anayestahili kuabudiwa, kwa kuwa hakuna anaweza kuumba kama anavyoumba Mwenyezi Mungu. Fa anna tusrafun, akili zenu zitapelekwa wapi jamani? Hamkai mkaona miujiza haya, mkaona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumeona dhulumat ya bahari usiku, bahari yenyewe na tumbo la samaki. Tumeona dhulma, giza katika tumbo la mama mtu wakati anaposhika mimba mpaka kuzaa. Na giza la tatu dhulma, dhalim, dhalimin, dhulma, kudhulumu. Inakuja pia katika giza jingine la nne, ni kule kuona usiku tukiza. Sasa ukitazama katika Qurani neno dhulumati imetumika mara ngapi? Kama ni dhulumati, wacha dhalimin. Dhulumat takriban imetumika mara 21 kwa maana hizo zote mbalimbali. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum, wale walioamini, katika sura baada ya ayatul kursi, alafu baadaye aya mbili inakuja Allahu waliyu alladhina amanu, ndo mlinzi waamini na kipenzi cha waumini, anawatoa yukhriju min dhulumat, katika giza la ushirikina, la kufuru, la upotofu wa kila aina. Dhulumat, kila dhulma ni upotofu. Kwa hivyo utaona kwamba ideologies mbalimbali, atheism ni upotofu, kutokuamini kama kuna Mungu, Idolatry, kuabudu miungu mbalimbali, masanamu na mingineyo, kuabudu jua, kuabudu mwezi, kuabudu nyota, kuabudu nini, hizi zote ni aina ya dhulumat mbalimbali, na kuto kuabudu pia na dhulma. Kwa hivyo hizi ni aina ya kufru ambayo yote haya yanakaribia, yanapambana na nini?
Nuru ya Mwenyezi Mungu, min adh-dhulumati ila nur. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Katika ideology zote Mwenyezi Mungu humtoa watoa wale walioamini akatia katika nuru al-Islam. Nuru hakuna anwari nyingi, nuru ni moja tu Mwenyezi Mungu, inna dina inda Allah al-Islam, na maelezo yake yote ya kufuata hidaya yake Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa ayati zilizokuja katika Qur'ani. Lakini dhulumat, socialism, communism, capitalism, sijui nini, zote hizi ukizishia zote katika jumla dhulumati mbalimbali. Kwa hiyo imetumika maana dhulumat hapa bimaana kila aina ya upotofu sio nuru ya Mwenyezi Mungu na njia yake ya Uislamu. Halafu imekuja dhulma ya usiku kutajwa, alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ameumba katika hii sura ya nini? Surat Al-An'am aya mwanzo, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, anastahili kuhimidiwa aliumba mbingu na ardhi, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, akaumba kuwepo na usiku na mchana, giza na mwangaza. Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Hii mwisho aya. Lakini sasa ukitizama aya kama hizo, kwa kama ameumba usiku na mchana, ziko nyingine zenye kusupport aya kama hiyo, au kama aya inayoelezea waindahu mafatihul ghaib, funguo za ilmu lghaib yote anazo mwenyewe, la ya'lamuha illa hu, hakuna anajua ila yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, anajua liko katika bara na katika bahari. Wama tasqutu min waraqatin la ya'lamuha, halianguki jani ila anajua mwenyewe. Wala habatin fi dhulumati ardh, wala chembe yote punje yote katika giza cha ardhi. Dhulumat hapo imekuja giza cha ardhi, iko cha usiku na chini ya mchanga, chini ya jabali, chini ya wapi, fi dhulumati al-ardh. Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, yote haya yamedawiniwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na ukitizama aya nyingi zaidi zilizozungumza katika hizi aya 21 ya neno dhulumat, zaidi kutokana na nini? Na mwongozo, dhulumat ya upotofu wa kila aina, ila nuru islam, nuru ya dini ya Mwenyezi Mungu kufuata. Hizo ndo aya nyingi zimekuja katika kilima dhulumat. Lakini pia ukitizama dhulumati pia imetajwa ya bahari kama ilivyokuja katika surati Nur aya inasema nini? 40 nafikiri, au kadhulumatin fi bahri luji, au kama giza aina mbalimbali katika bahari, very deep sea, yaghshau mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Hiyo deep sea chini kuna mawimbi yakifuatia mawimbi juu yake, ikifuatia mawimbi nje ya surface of the sea, na kiza cha dharuba kali min fawqi yani